Ile ya bure na wewe ulibahatika kupata?
Hapana, sijapata tiketi ya bure, nimenunua kwa hela yangu kabisa.
Umenunua tiketi ya bei gani?
20,000.
Kweli? Ni mchezaji gani ambaye wewe umekuja kumtazama sana leo?
Miquissone.
Miquissone. Pale Yanga ni mchezaji gani ambaye unatamani angesajiliwa na Simba msimu huu hapa?
Yanga, sijaona mchezaji mzuri wa kutuzidi pale Yanga.
Kweli?
Mimi ningeweza kumpendekeza aje Simba, sijamuona bado.
Yule Zawadi Mauya unaona vipi mchango wake ndani ya klabu yako ya Simba?
Zawadi Mauya mimi namuona wa kawaida tu.
Ndani ya klabu yako ya Simba?
Kwa sababu wapo wengi ambao wazuri kuliko huyo Zawadi Mauya.
Wapo wengi pale Simba ambao wanamzidi Mauya uwezo ndani ya Simba, na yeye akiwa ni mwana Simba pia.
Zawadi Mauya sio Simba. Zawadi Mauya ni Yanga, sio Simba.
Lakini anakuvutia.
Simba, hapana. Mimi wachezaji wanaonivutia ni Simba tu ndo wanaonivutia.
Kina Bakari Nondo Mwamnyeto pale Simba ndo anakuvutia.
Kawaida sana. Wakati Bakari Nondo Mwamnyeto ni Yanga yule, hawezi kuwa Simba. Yule ni Yanga.
Unazungumziaje usajili wa Faisal kutoka Yanga kuja Simba?
Hapana, Faisal ameenda Azam, hajaja Simba.
Kweli wewe unafuatilia mbungi. Wewe ni mwana Simba kweli.
Kabisa, mimi ni Simba da.
Inabidi upewe maua yako.
Asante.
Ni kipi ambacho unaona Simba wamekipatia zaidi ambacho kilikuwa kinafeli kule Yanga, pengine Yanga wakashindwa kujaza uwanja?
Kitu pekee ambacho wamekipatia Simba ni wachezaji waliosajili msimu huu pamoja na hamasa kwa mwana hamasa mwenzetu ambaye ni Ahmed Ally, ametushawishi vizuri na tumeweza kuitika kama hivyo unavyotuona.
Kwa hiyo bila kushawishiwa kumbe usingeweza kufika uwanjani.
Tungefika. Yani kilichotushawishi ni ule usajili uliofanyika ndani ya klabu. Klabu imesajili wachezaji wazuri na tuna uhakika na timu yetu na watafanya vizuri, na ndio maana tumekuja kwa wingi kwa sababu tumeona kabisa walichokifanya viongozi wamefanya vizuri kwa ajili ya usajili waliosajili mwaka huu, msimu huu.
Ikitokea Simba hawajabeba ubingwa msimu ujao na umesema viongozi wamesajili vizuri, unahisi nani atakuwa anastahili kupewa lawama?
Lawama itaenda kwa wachezaji kwa sababu wachezaji wote waliokuja ni wachezaji ambao wako kwenye quality nzuri na tutaamini watatupa matokeo mazuri.
Okay, ukiambiwa labda bana tunahitaji tuchukue mchezaji kutoka Yanga ili aje pale Simba, ni wewe ukiwa kama shabiki, pendekezo lako zaidi litakuwa kwa mchezaji gani?
Kwa Yanga pale labda golikipa wao Diarra.
Diarra ni mtu ambaye anakuvutia sana.
Yes.
Na Simba hamna golikipa mpaka sasa hivi.
Golikipa yupo na leo atatambulishwa.
Yupi yule Mbrazili ambaye
Hapana, kuna mwingine ambaye ndio surprise yetu ya leo.
mashabiki wengi wa Simba wameshukuru, wanasema Mayele ndo alikuwa anawakwamisha wao kupata ubingwa, so wameshukuru Mayele kuondoka. Na wewe unaweza ukawa umepata auheni baada ya kuona Mayele anaondoka.
Kwa hicho siwezi kusema kwamba eti nimepata uweni kwamba Mayele alikuwa hachezi mwenyewe peke yake uwanjani, walikuwa wanacheza wengi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Mayele ndo katukwamisha sisi kupata ubingwa, hapana. Ila kitu pekee ambacho nimekifurahia cha Mayele kuondoka ni ule kututetemesha mpaka watu wazima walikuwa wanatetemeka. Hicho tu ndo nilichoshukuru Mayele kuondoka Yanga.
Na wewe ulikuwa unatetema kumbe.
Hapana. Hapana.
Ila kuna watu ulikuwa unawaona wana Simba afu wanatetema.
Kuna watu walikuwa wanatetema. Yaani vile anapotetema lazima watu wateteme. Kwa hiyo kile pekee ndio kilikuwa kinanikwaza.
Kwa hiyo unaona kama Yanga haijapoteza kitu na tabu iko pale pale kwa timu ambazo ni wapinzani wa Yanga.
Tabu iko pale pale kwa usajili tuliofanya mwaka huu Simba, Yanga wajipange.
Yaani tabu iko pale pale kwa maana kwamba Mayele kaondoka lakini Yanga haijapungukiwa kitu. Kwa hiyo watu wanaoshindana na Yanga tabu iko pale pale.
Yanga wamepungukiwa sana. Kwanza Faisal kama hivyo kashakimbia, ukija kwa Juma Shabani kashaondoka, Mayele ndo kama hivyo unasema hayupo, ambao ndo watu waliokuwa wanaibeba timu. Lakini sasa hivi hao watu hawafaji, hawapo. Kwa hiyo Yanga hawana maajabu msimu huu.
Watu wanasema Ahmed Ally amepoza sana, hawafikii kina Ally Kamwe, kina Haji Manara. Wewe unahisi ni kipi kinamfanya Ahmed Ally anakuwa anapoza vile?
Ahmed Ally hajapooza. Sema Ahmed Ally ni jeshi la mtu mmoja, tofauti na Yanga. Yanga wako wanahabari watatu. Simba yuko mmoja tu na ambaye ni Ahmed Ally na anawapelekesha vile vile.
Kwa hiyo unatamani viongozi wa Simba waongeze pia watu wengine wamuongezee nguvu Ahmed
Huyo Ahmed Ally sisi tunamkubali na tunamwamini sana.
Haji Manara akiamua kurudi Simba mtampokea?
Hatumtaki.
Hamumtaki?
Hatumtaki. Hatumtaki.
Asante kwa time yako. Hii ni Simba Day, uwanja umeitika, wana Simba wamemwagika kwa wingi. Hawa ni warembo ambao wako hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio lenyewe. Habari zenu warembo?
Safi.
Mko poa?
Poa.
Naona tumefika kwa ajili ya kushuhudia Simba Day.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kimetuvuta zaidi kuja kushuhudia tukio la leo?
Kwa sababu naipenda, wachezaji, uongozi wote naupenda.
Mpaka sasa hivi uko nje hujaingia ndani, na wewe ni miongoni mwa wale ambao waliahidiwa kwamba watakuja watapata tiketi ya ofa, afu umefika hapa tiketi imekuwa mtihani.
Hapana, tutaingia tu muda si mrefu.
Tiketi unayo tayari?
Nayo.
Umepata zile za ofa, zile za kujaza uwanja?
Zile za kwanza zile za 5,000.
Zile za kwanza zile. Marafiki zako ndo walikosa zile za kwanza, wamekuja kupata hizi za ofa za kujaza uwanja, sio?
Yeah.
Akiwepo huyu hapa.
Hapana. Huyu tumekata wote pamoja.
Ila kuna marafiki zako kibao ambao unawafahamu, wao wamepata hizi za mwisho mwisho za kujaza uwanja.
Mimi rafiki yangu ni huyu hapa tu.
Huyu ndo rafiki yako. Rafiki yake na huyu, mambo vipi?
Poa.
Safi.
Safi.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamzimia zaidi pa?
Nixon.
Eh?
Nixon.
Nickson Kibabage?
Luis Miquissone.
Mbona sasa unamjibia? Au umekuja kumuona Joyce Lomalisa leo? Eh? Umekuja kumuona Joyce Lomalisa?
Ana aibu.
Unatamani sana kumuona Lomalisa siku ya leo, sio?
Eh.
Unampenda Joyce Lomalisa? Na ndo mchezaji pekee ambaye umekuja kumwangalia ndani ya Simba siku ya leo.
Nixon.
Jobu unamzungumziaje?
Yeye anapenda Shomari.
Au unampenda Shomari Kibwana?
Kapombe.
Kwa hiyo umekuja leo kumwangalia Kibwana Shomari. Haya, kaa kwa kutulia, msubiri Lomalisa utamuona leo, Kibwana Shomari utamuona, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, wote utawaona wapo. Sawa mlembo?
Haya, poa.
Asante. Tupo na wekundu wa Msimbazi, hawa ndo wenye Simba yao, wanakwambia unyama mwingi. E bana, inakuaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida kwema.
Mbona kama tumepoa hivi? Tulikuja kuchukua zile tiketi za bure afu imekuwa mazoezi.
Tiketi zipo mzee.
Tushapata zile ambazo tumeambiwa za mgao tupewe tujaze uwanja.
Pana, haiwezekani ukapewa tiketi ya mgao. Sold out, tiketi unalipa kwa pesa.
Lakini kuna tetesi hizo kwamba baada ya kuona bana wananchi watatusema sana, so watu wametoa tiketi ili uwanja ujae.
Hapana. Sisi hatujafanya vitu kwa ajili ya kuwanufaisha watu fulani ama tupo katika mashindano. Sisi tunafanya kitu kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sold out zimetoka mapema kwa sababu bei zilikuwa chini. Na bei ya kuwa chini sio kwa sababu uwanja ujae, lakini kutoa hamasa na washabiki waje kuiona timu yao. Sinaona babangu.
Kwa hiyo nahisi kama kingewekwa kiingilio cha shilingi 10,000 kama walivyofanya Yanga, kidogo ingekuwa mtihani kujaza.
Hapana. Kwa ninavyoona uwanja ungejaa. Kwa sababu wameitika wana Simba na wameitikia. Kwa hiyo ni watu Simba walikuwa na hofu, watakuja kuingia, lakini naamini kabisa kwa hata kama angeweka kiingilio cha 15,000 20,000 uwanja ungejaa. Hivi unavyoona hawa watu wote hapa wana pesa kesh, lakini tiketi zimeisha. Yaani ndo naamini kama uwanja angeutanua kidogo ili watu waendelee kupata huduma.
Mlembo, una tiketi?
Ni